Ambaye bahasha haijaandikwa namba alete hapo.
Ndugu mtazamaji wa Chadai TV, maajabu yanaendelea katika kitongoji cha Mwajasi, huku ni Pwani, ambapo kuna mkutano mkubwa kabisa wa Sheikh Sharif Muselem Makarama.
Ambaye bahasha yake haijaandikwa jina, haijaandikwa jina.
Miongoni mwa maajabu, mama yangu naye ana la kwake, anaweza akatuhadithia tukio lililotokea katika siku ya jana. Mama, karibu.
Ilikuwa siku ya jana, wanangu walichelewa kurudi shule. Kwa hiyo wengine walikuwa hawajapata ule mlo wa mchana. Ikabidi watoke hapa kwenye dua waelekee nyumbani. Kwa hiyo nikamwambia shehe, wanangu nataka kwenda nyumbani. Shehe kawasomea dua. Baada ya kuwasomea dua, kuna kitu aliwapa mkononi, sijajua ni kitu gani. Shehe mwenyewe ndo anayefahamu. Baada ya kutoka hapa amefika njiani, wanasema wamekutana na bibi, bibi aliwapisha njia na hakuwasogelea kabisa, aliwakimbia. Na wao wakawa na wasiwasi, wanaogopa, wakaenda hadi nyumbani.
Ilikuwa saa ngapi nyakati hiyo?
Saa 1 kama na nusu kwenda kwenye saa 2 usiku.
Ah, subhanallah. Na hicho kitu wakati shekhe anawapa ilikuwa ni kwa sababu gani?
Kwa sababu ya kinga wafike salama nyumbani.
Ah, subhanallah. Mtazamaji wa Chadai TV, nadhani mwenyewe unajionea. Unamzungumziaje Sheikh Sharifu Muselem Makarama?
Sheikh Sharifu ni mtu mzuri sana. Sheikh Sharifu hana ubabaifu hata kidogo. Kwa sababu mimi nina ushuhuda mwingine. Siku ya kwanza kabisa kufika hapa, kusema ukweli wa Mwenyezi Mungu, kusema kweli mpenzi wa Mwenyezi Mungu. Nasema hivi, nilivyofika hapa nilikuwa sina hela hata shilingi 100. Baada ya kufika hapa mimi wameombeombewa watu na kushikwa vichwa, wameombewa dua hadi fimbo ameshika. Nafsi yangu inanungunika, nimefika na ganzi miguuni, miguu yangu yote ina ganzi, kichwa kinaniuma, mwili wote unaniuma. Baada ya kutoka hapo watu wameishaisha, nikasema familillahi, Mwenyezi Mungu atanisamehe. Nikapiga magoti tu kwa shehe nishike tu kichwa, naweza nikapona. Kweli ile ganzi mimi mpaka leo sijaiona, imeondoka ile ganzi, kichwa kijaniuma mpaka leo.
Subhanallah.
Unafiki sio kitu kizuri kwa kweli, kwa Muislamu.
Sasa unazungumziaje jamii ambayo imekuzunguka na pia watazamaji wa Chadai TV, unawaambia neno gani?
Nawaambia waache kusema sema maneno ya uongo mbele ya Mwenyezi Mungu. Haya maneno ya Mwenyezi Mungu na mambo ambayo yanajizirisha rahivu yanaonekana ndani ya macho ya watu. Waache kuongea ongea mambo ambayo hayapo na kuvunjisha wenzao mioyo.
Kuna tofauti gani kati ya masharifu wengine na Sheikh Sharifu Muselem Makarama?
Utofauti upo kwa sababu Sheikh Sharifu amejaliwa na Mwenyezi Mungu karama zake, na masharifu wengine wanakuwa sharifu tu wamepewa na Mwenyezi Mungu, wengine hawajapewa na Mwenyezi Mungu na wanajipa wenyewe. Masharifu wanatofautiana sana na madaraja tofauti.
Nakupa nafasi ya mwisho, ni kama penalty kwako. Kwa Sheikh Sharifu Muselem Makarama unamwambia neno gani?
Sheikh Sharifu Mkarama ninamwombea dua kwa Mwenyezi Mungu. Mimi sifundi sana kuomba dua, lakini naombea dua kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu amjalie maisha mazuri sana duniani mpaka kesho ahera.
Bila shaka huyu ni mwanao.
Huyu mwanangu
Unamzungumziaje Sheikh Sharifu Muselem Makarama? Hebu neno moja kwa Sheikh Sharif, neno moja tu.
Namwambia asante kwa alivyovifanya.
Kakufanyia nini wewe Sheikh Sharifu Muselem Makarama kwako?
Kanifanyia vitu vingi
Kwa mfano,
kwa dua alizotuombea.
kwa dua alizotuombea.
we dua ambayo amekuombea unahisi imekubadilisha nini tofauti na mwanzo?
Imenibadilisha vitu vingi. Mwanzo nilikuwa jeuri, sasa hivi sio jeuri tena.
Mashallah, kumbe ulikuwa jeuri. Unasoma darasa ngapi?
Nimefeli form 2.
Lakini ulikuwa jeuri.
Ndio.
Lakini baada ya dua ujeuri umeisha.
Ndio.
Na ujeuri ulikuwa unamfanyia nani? Mama nini?
Ndio.
Basi tunakuombea kwa Mwenyezi Mungu kwa dua za Sheikh Sharifu Muselem Makarama upate nidhamu na adabu iliyokuwa nzuri kwa mama na kwa watu wengine. Mimi niwashukuru, asanteni. Asalamu alaikum. Ndugu mtazamaji wa Chadai TV, kama unajionea maajabu ni mengi, kila mtu anatoa ushuhuda wa aina yake. Kwa hivyo na wewe Sheikh Sharifu anaweza akakugusa popote ulipo, iwe nje ya nchi, iwe ndani ya nchi, iwe mkoa gani, Sheikh Sharifu anaweza kukugusa. Cha kufanya wewe ni kuwasiliana naye kupitia namba ya simu ambaye itapita hapo chini. Zungumza naye, mweleze matatizo na changamoto ulizo nazo, kisha yeye atakupa njia ya kuweza kutatua changamoto ulizo nazo. Vile vile huwa anatoa ushauri kwa matatizo ya ndoa, sio tiba tu, hata ushauri Sheikh Sharifu Muselem Makarama huwa anatoa. Billahi tawfiq. Ile siku ya kesho tutaweza kuzungumza.
Zungumza naye yeye mwenyewe aweze kutuambia mambo mengi ambaye yamejificha nyuma ya pazia ambaye sisi hatuyatambui. Tutajua kuhusu fimbo yake ya maajabu, huwa inafanya nini, huwa inamwambia nini, na ilianzaje anzaje hii fimbo, aliipatia wapi. Basi ndugu mtazamaji, kesho mapema kabisa biidhnillah tutakutana na Sheikh Sharifu Musallam Karama. Billahi tawfiq. Salamu alaikum. Nyuma ya kamera yuko bwana kijana machachari kabisa, kijana ambaye amebarikiwa na yeye Sheikh Boniface. Kijana huyu ni Muslim, ameshaslim na inshallah amepewa jina zuri kabisa. Kesho nitakufahamisha anaitwa nani. Ukimhitaji kijana huyu, namba inapita hapo chini kwa mahitaji mbalimbali, shooting mbalimbali, video mbalimbali, ikiwa ni maharusi, masherehe na kadhalika, utawasiliana naye kupitia namba hiyo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.